Kwa heshima na taadhima, naomba nimlete msemaji wetu wa kwanza. Anakuja kuongea na sisi matumizi bora ya mtandao kwa wanawake, wanamwita Innocent Mungi. Kokote ulipo, karibu kwenye stage tuongee. Karibu sana, matumizi bora ya mtandao kwa wanawake.
Wanawake ni nguzo kubwa, tukiamua.
Asante, karibu, karibu sana, karibu.
Habari za mchana. Halo. Halo. Ningependa kuzungumza na nyinyi kuhusu matumizi mazuri ya mtandao kwa kina mama. Nani ambaye yuko kwenye mtandao wowote hapa naomba anyooshe mkono. Nani ambaye hayuko kwenye mtandao wa kijamii? Wote mpo kwenye mitandao ya kijamii? Mnajua ni kina nani wanaathirika zaidi na mitandao ya kijamii? Ni wakina mama, wasichana na watoto wa kike. Sasa labda nianze kwa kudeclare interest. Kwa nini nimependa nizungumze na wanawake? Mimi ninawapenda wanawake sana. Nilijua mtashangilia, ninapenda wanawake sana. Na nilimpenda zaidi mwanamke mmoja alikuwa anaitwa mama, na ninampenda mwingine ambaye amebaki anaitwa binti yangu, na nimeona watoto wengi wa kike wakiathirika na mitandao ya kijamii. Nilikuwa na presentation lakini nataka nisiitumie kwa sababu naweza nikapoteza muda mrefu. Siku zote kunapotokea tatizo kwenye mitandao ya kijamii, labda hata niwaulize swali moja la hovyo sana. Nani ameshawahi kusikia watu wanatafuta connection ya wanaume? Kuna mtu ameshasikia watu wanatafuta connection ya wanaume? Mshasikia? Hiyo kali hiyo, hata kama ipo, lakini nyingi mnaona connection ni kina nani? Kwa nini wanawake? Nitawapa siri moja. Mungu alipoumba wanadamu, alimuumba Adam akampulizia pumzi, akamuumba Hawa akampulizia pumzi. Baada ya Adam na Hawa, Mungu ameumba kupitia wapi? Matumbo ya wanawake, si ndio? Hakuna hata mtu mmoja hapa ambaye amezaliwa bila kutoka kwenye tumbo la mwanamke. Kama yupo naomba asimame, na nitaomba Dina na Vida watampa milioni 10. Hata IVF ikifanyika lazima ikamalizikie uumbaji tumboni. Sasa wanawake ni vulnerable kwa sababu kubwa mbili. Dunia imeumbwa kwenye jicho linaitwa sexuality, kwamba mwanamke hata ukitaka kuuza gazi nzuri, anayewekwa picha ni nani? Ushaona mwanamume amevaa kichupi anauza Range Rover? Jamani, tuko pamoja au topic hii imeanza kuwasumbua? Naomba mnyoshe mkono wale mnaonisikiliza. Asante. Sasa kwa vile nyinyi ni target kwa watu wengi, ukiangalia biashara zote duniani, ukitaka kuuza gari hata friji utakuta anasimama mwanamke. Sasa kwa kipindi cha miaka 12 ambayo nilifanya kazi kwenye ofisi fulani, 80% ya matatizo yaliyokuwa yanatokea mtandaoni yalihusu wanawake, na yalihusu wanawake ambao wameruhusu wanaume kuwafungulia akaunti zao za mitandao, hata zile za biashara, na baadaye wakigombana unakuwa huna control ya ile akaunti. Lakini la pili ni wapenzi. Nani anajua hapa kwamba mapenzi yana expiring date? Mnajua eh? Mapenzi yana mwanzo wake ni mtamu kweli, alafu hapo katikati kunakuwa na sintofahamu, lakini baadaye yana expire. Sasa kumbuka zile picha ulizopiga naye yule mpenzi wako, bado ziko mikono salama? Ziko mikono salama? Haziwezi kuwa mikono salama. Nitawapa hadithi moja Ya binti mmoja alitoka Arusha akaenda kusoma Dar es Salaam, ana miaka 19, akaa anaambiwa na mpenzi wake anapenda awe anamuona saa zote. Kampiga picha za kila aina, alafu kumbe alikuwa anaziuza kwenye website moja huko Sweden. Najua Sweden kuna kitu kinaitwa sex industry na inakubaliwa kisheria. Kila picha anayopeleka yule kaka anapewa $3. Yule dada hakujijua mpaka siku ameomba kazi kwenye benki fulani, walivyofanya kitu kinaitwa due diligence na ile reputation yake kwenye mtandao, wakakuta picha zake zinauzwa $3 3 nyingi tu, na alipiga na mpenzi wake. Akakosa kazi. Mpaka leo ninamjua huyo dada hajapata kazi. Kuna dada mwingine alikuwa mwanafunzi, walipiga picha wakaziweka kwenye laptop, lakini kwa bahati mbaya laptop ikaharibika, wakapeleka kwa fundi. Nani anakumbuka Zeutamu? Nakumbuka website ya Zeutamu. Basi zile picha zilikuwa offloaded. Asante DJ. Wale wadada walikuwa watatu, wawili mpaka leo hawajaweza kupata kazi, kwa sababu kila wakiomba kazi, wakifanya online reputation ya wale watu, wanaonekana hawafai kwa kazi walizoziomba. Sasa unaweza ukaimagine kizazi cha sasa hivi. Nilikuwa na presentation, nilijua tungeweza kuona picha hapa ambazo kina mama mnashare kwenye mitandao ambazo zinaenda kuharibu wajihi wenu. Wanawake ni wazuri sana. Mimi nina macho mazuri na kama leo nina furaha sana, niko mbele ya wanawake wazuri sana. Ninaomba mjipigie makofi. Ninataka nizungumze neno moja gumu, lakini nataka tulizungumze kwa ajili ya kwenda kuliponya taifa letu. Nilifanya kampeni ile ya futa delete kabisa, na nilikutana na vituko vingi sana. Mabinti zenu wale wakina mama mwenye mabinti, ni vizuri kina mama tukachukua ile nafasi ambayo Mungu alitupa. Nimesema Mungu anaumba kupitia tumbo la mwanamke, na kwa ajili hiyo mwili wa mwanamke ni mwili mtakatifu. Mkienda mkiangalia picha zenu, na hakika hamtakuwa kama mlivyo sasa hivi. Jambo la mwisho, wengi hapa mna umri zaidi ya miaka 20. Ninaomba wadogo zenu, hata wale dada zenu wakubwa ambazo wana akili zilizopitiliza, muwashauri, angalieni vitu wanavyopost, hasa kwa kina mama watoto. Naomba tukaangalie watoto wetu wanaposti vitu gani. Unaweza ukashangaa, unaweza usiamini kama ni mtoto wako. La mwisho kabisa, mavazi. Mwili wa mwanamke nadhani nimesema ni sacred, eh? Ili nitalisema, nilikuwa naogopa kulisema, lakini mtaniwia radhi. Mavazi ni moja ya sehemu ambazo zinadhalilisha sana wanawake. Unaweza we mwenyewe ukaona umependeza na ndio unavyotaka, lakini kuna maneno. Nani anajua kitu kinaitwa dirisha dogo la usajili? Kuna mavazi yale ambayo kina mama mnaachia 65% ya mwili wako unakuwa uko wazi. Mwanamke hakuumbwa kwa ajili ya starehe, aliumbwa kwa ajili ya kuongeza dunia. Samahani, mimi niko kidogo mshamba mshamba, lakini tulipogeuza mwanamke kuwa kiburudisho ndo tulipopotelea hapo, kwamba inabidi hata sisi tuvae nguo ili kuwafurahisha watu watuone tuko vizuri. Ninaomba tuangalie sana mavazi yetu. Picha unazoposti iangalie kwanza. Hivi nikiposti akiiona binti yangu atajifunza nini? Ninawaomba sana tusevu kizazi kijacho, tujaribu sisi ambao tayari tumeshaharibu tuanze kutengeneza sisi, ili watoto wetu na wao waje watengeneze. Ninaomba hata mnishangilie pamoja na kwamba mmekasirika. Asante sana.
Asante. Mr. Mungi, usiondoke, naomba rudi kwenye stage. Jamani, kwanza tumshangilie baba.
Asante sana kwa maneno mazuri na matamu, umetukumbusha mengi, tumejifunza mengi. Wengine tukiwa tumesimama tunapata zile picha tulizotuma. Asante sana kwa mafundisho yako, Mungu akubariki.
Mwanamke wa Shoka 2022, ushindi pamoja.